MCL Digital.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limetekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kutoa majengo 32 ya ghorofa yaliyopo Mtoni Kijichi kwa vyuo vikuu vilivyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Novemba 27 mwaka 2019, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea nyumba hizo na kuwaagiza NSSF kuzungumza na viongozi wa vyuo mbalimbali vya Dar es Salaam ili wanafunzi wa vyuo hivyo wapatiwe fursa ya kupanga katika nyumba hizo kwa bei watakazomudu. Baada ya agizo hilo, uongozi wa NSSF ulianza utekelezaji kwa kuingia makubaliano na vyuo vitano kikiwemo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere MNMA, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, Chuo cha Uhasibu TIA pamoja na Taasisi ya Teknolojia ya Ufundi Dar es Salaam DIT. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi nyumba hizo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu Jenista Mhagama amesema kwamba shirika limekabidhi makazi ya wanafunzi 4317 na kwamba eneo hilo litakuwa maalum kwa ajili ya makazi ya wanafunzi.
Baada ya serikali kufanya maamuzi mazito lakini maamuzi fasaha kwa wakati fasaha ya kuamua kuchukua mradi wa NSSF ili kugeuza kuwa ni mradi mkakati wa kutatua tatizo la malazi kwa wanafunzi. Tunataka wanafunzi wetu wa vyuo vikuu hapa Dar es Salaam waishi maisha mazuri yanayofanana na Ulaya Ulaya kidogo kama tunavyoona hapa. Kwa serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kila jambo linawezekana. Kama watoto wa nchi za Ulaya wanaishi mahali pazuri, kwa nini sio watoto wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, watoto wa Tanzania wanaosoma elimu ya juu na wao wasiishi katika mazingira mazuri? Na wakati mwingine tulinunua uzoefu wa serikali kujenga mji wa serikali Dodoma, tukahamisha uzoefu wa miezi miwili ya ujenzi wa nyumba zote na ofisi za wizara Dodoma, tukahamishia hapa. Nafarijika sana, ule mchaka mchaka umeleta matunda mazuri. NSSF hongereni sana. Na wakati mwingine nadhani kwa kweli usimamizi ulikuwa unapitiliza, lakini lengo lilikuwa ni jema, tufikie hatua ambayo wote tunaishuhudia leo. Sasa ninashukuru NSSF wameamua kuwa jibu sahihi kwa wakati sahihi la kuondoa tatizo la malazi kwa wanafunzi wetu, wakati tukiendelea kuboresha mazingira na utendaji kazi wa taasisi mbalimbali za elimu ambazo zimepelekea vijana wengi wa Tanzania kupatiwa sasa elimu toka elimu msingi mpaka elimu ya juu. NSSF hongereni sana.
Subscribe MCL Digital.